Safi safi, namshukuru Mungu. Hamna shida, ndio matokeo ya mchezo, kwa sababu mpira mguu una matokeo. Lakini moja, mimi naamini kwamba ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Matokeo haya yameongeza kwa kiasi gani?
So matokeo mazuri kwetu, kila mmoja amepokea tofauti, lakini kimsingi kwenye football kuna matokeo ya tatu, kuna kushinda, kuna kusuruhu na kuna kufungwa.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu kidogo, tunawaomba lakini tunawaomba.
Leo nia na mazumuni kuona namna ambavyo tunapata point tatu, lakini kwenye football matokeo yote yanayotokea lazima uyakubali. Tumekubali matokeo ya draw, Ruto continue, mapambano yanaendelea.
Pengine goli la kujifunga labda Kichasambi
No, mpira siku haikuwa nzuri kwa Chasambi kwake. Nafikiri dhamira kuona namna ambavyo anakuja kupambana, timu inapata point tatu. Otherwise kilichotokea kimetokea, ndio mambo ya mpira, sio jambo la ajabu. Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri mwalimu atarudi, atazungumza na vijana, mechi bado nyingi mbele, tutakwenda tutapambana, inshallah tutapata matokeo.
Ndugu zangu, tupeni hewa kidogo, rudini nyuma hata hatua moja, tunawaomba jamani, tunawaomba.
Tutashinda mechi nyingine.
matokeo haya
Mimi nafikiri hii ni ligi. Ligi ni marathon. Leo ukiangalia ndio kwanza nafikiri mzunguko wa pili, mechi ya pili. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Simba bado tunaendelea kupambana, bado nafasi ya ubingwa haipo. Sisi kama mashabiki tutaendelea kutoa support kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kaka, maiki usiweke kidogo kwenye kidevu. Kaka, maiki usiweke mdomoni.
KISUGU. Bana, pole kwa matokeo, bila shaka hujategemea haya.
Yes, shabiki anapokuja uwanjani kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo. Lakini kikosa matokeo atakachokipata lazima akubali. Kama nilivyosema awali, mpira una matokeo. Iko siku unashinda, iko siku utafungwa na iko siku utasuluhu. Leo tumesuruhu, si ndio? Mimi najua full iko siku ukicheza vibaya utakuja utafungwa. Leo kwa bahati mbaya au bahati nzuri tumepoteza pointi moja. Lakini kwenye mpira inaweza kutokea siku kupoteza pointi tatu. This is football.
Tatizo lilikuwa wapi unahisi labda?
Haikuwa tatizo, mpira tu. Vijana wamecheza vizuri, spirit ilikuwa nzuri, vijana wamepambana, kilichotokea ndio kimetokea.
Tunaomba mpate utulivu.
Yes.
Ni wazi Fountain Gate wamewapa surprise kwenye pitch.
Yes, mimi nafikiri kwamba ni timu nzuri, tunawapongeza na kila mmoja ameona mpira umechezwa, hayakuwa mauzauza uwanjani. Na sisi siku zote kama Simba tunategemea pichi ndio inakwenda kuamua. Mimi nafikiri tumepambana, pichi imekwenda kuamua, tumepata pointi tatu. Football.
KISUGU, labda mwalimu Fadlu alivyofanya mabadiliko ya kumtoa Fabrice Ngoma, lakini alitoka Jean Shelea. Wewe mabadiliko yale kichwani mwako ulidhani mwalimu amewaza nini?
Siwezi kuingia kichwani kwa mtu kuwaza kile ambacho alichokiwaza. Lakini mimi nafikiri ni yake kubwa mwalimu kwenda kufanya mabadiliko ili kuona namna ambavyo timu yake inakwenda kupata matokeo.
Nini sasa, mechi inayofuata ni nyumbani, mnarejea nyumbani. Mtani yuko kileleni mwa msimamo wa ligi. Mambo yameanza kuwa matamu sasa, mnaanza kung'ang'ania alama moja.
Bado tunarudi nyumbani.
Alama moja.
Tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kujipanga. Naamini kwamba tuna mechi na Prison, naamini tuna mechi na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza uwanja wa nyumbani. Tumetembea mkoani kusudio letu kupata pointi 6, lakini tunarudi na pointi 4. Football. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wameona, wachezaji wanajua mashabiki wanahitaji nini. Umeona namna ambavyo wao wachezaji walivyoumia, watakwenda watajipanga pamoja na mwalimu. Nafikiri tutakwenda kuona namna ambavyo timu inapata matokeo.
KISUGU, unategua kauli yako ya kwamba hamtosare, hamtoshia wala hamtofungwa. Mshasare.
Yeah. Siwezi kutengua kwa sababu siku zote shabiki yeye kazi yake kuwa na imani timu yake kupata matokeo. Lakini akikosa matokeo kitakachopatikana, mimi nafikiri kwamba kushukuru. Kama nilivyosema awali, mpira una matokeo. Leo tumesuruhu, lakini mimi najua iko siku naweza kukuta tunapoteza pointi 3.
Chasambi karibu leo. Lada Chasambi.
Hajaribu, isipokuwa imekuwa siku mbaya tu kazini. Hajaribu. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa Simba. Naamini kwamba nia na mazumuni kuona namna timu yake inapata matokeo, lakini kwenye mpira kilichotokea ndio ambacho kimefanyaje? Kimetokea. Mimi naweza kusema kwamba leo ilikuwa siku mbaya kwa Chasambi kazini. Akae mentality yake, akae vizuri na mwalimu azungumze, asijitoe katika mchezo. Mapambano, mechi bado ziko nyingi. Mimi nafikiri mapambano bado yanaendelea.
Pengine watu wanategemea sasa hivi sasa mechi ambayo inaweza ikaamua hatima yenu ni mechi ya tarehe 8. Ukipoteza na hiyo maana yake ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kabla tujafikiria tarehe 8 nimesema tuna mechi ya Dodoma Jiji. Kabla tujafikiria tarehe 8 tuna mechi na Prison. Kwanza lazima tucheze hizi mechi tuhakikishe tunafanya vizuri na kupata point 3. Kama nilivyosema awali, hii ni ligi, hii ni marathon, hii ni mbio ambazo sisi tunaendelea kupambana.